MBOSSO wakati anaanza safari yake, kila mtu alikuwa anajua ana bipu, ana bipu. Lakini leo hii mpaka amefika hapa, MBOSSO ni msanii ambaye anapendwa sana na wakina mama, watu wazima. Hizi nchi za Kiarabu hizi, MBOSSO utasema anaishi huko. Hata ukiangalia kwenye iTunes utaona kabisa MBOSSO nyimbo zake zinafanya vizuri nchi ambazo kwanza hawaongei Kiswahili lakini wanaelewa lugha ya MBOSSO. Hapa nikiongea kama kiongozi wa Wasafi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kukitangaza Kiswahili, tuseme kwamba MBOSSO ameweza. Kwa kupitia na kuiona kabisa dhamira ya Watanzania, dhamira ya serikali vile ambavyo inasapoti sanaa, na sisi tungependa kama Wasafi tunaialika Wizara ya Maliasili na Utalii siku ya Jumaa, siku ya tarehe 20 pale Mlimani City, ione dhamira ambayo MBOSSO ameifanya. Nusu ya nyimbo zote za MBOSSO ambazo zinafanya vizuri amezifanya kwenye mbuga na kwenye maeneo ambayo yako nchini Tanzania. Sasa hapa unapata maana halisi ya MBOSSO anastahili kuwa balozi ya kuitangaza hii nchi na wala si mtu yoyote. Naamini waziri ni mtu ambaye mwelewa na ninazungumza naye vizuri, lakini kwa kupitia vyombo vya habari sisi kama Wasafi tunaomba na tungefurahi sana. Tunajua tunamwalika kimjini, lakini tunaamini, niliongea na naibu waziri, tunaomba tarehe 20 Wizara ya Maliasili na Utalii mje. Hata mkiwa mnataka kuweka bango lenu nyuma ya MBOSSO, tutakugeni hiyo nafasi, kwa sababu tunaamini MBOSSO ni balozi mzuri wa kuitangaza mbuga, sijui milima, sehemu zote za uoto wa asili. Nimependa MBOSSO ulipofanya video yako pale Mbeya kwenye ile sehemu ina garden ya maua tupu. Watu wengi hawakujua pale ni wapi, na kuna baadhi ya watu wanakwenda kwenye YouTube ya MBOSSO kwenda kuuliza hapa ni wapi kwa ajili ya kuja kutembelea Tanzania. Hii ni ishara kubwa kwamba MBOSSO ni bango kubwa la kwenye ubalozi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante sana MBOSSO. Mengine unajua sisi tena wanasiasa tukishika mic tunaongea muda mrefu, lakini pia ningependa nimshukuru sana juhudi za serikali na nishukuru sana juhudi za mkurugenzi wa Wasafi ambaye ni DIAMONDPLATNUMZ kwa kujitoa. Wakati tunaanza safari ya MBOSSO ilikuwa unatakiwa uwe na moyo wa ziada kusema kwamba MBOSSO atafika mjini, kwa sababu kila tukichomoa tunaona kama ananasa, tukichomoa ya pili ananasa, ya tatu fumu. Leo amefika mjini. DIAMONDPLATNUMZ, hongera sana. Na nitoe rai kwa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo iweze kuwalinda wawekezaji wa aina ya Diamond kwenye muziki. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye industry. Hatakiwi kubakia Diamond peke yake kwenye kuongoza wasanii. Isiwe tu Wasafi. Lebo zingine nazo zilindwe. Serikali ilinde wawekezaji. Kama tunavyomwona Diamond, tunaamini serikali inakulinda, na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasimama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano, tutaendelea kukulinda, ila tunaomba wawekezaji wanapoendelea kutokea walindwe. Hii italeta maana halisi ya kukuza industry, kupanua wigo wa sanaa. Hatutaki kubakia Wasafi peke yetu kwenye industry, tunataka tuone watu wakiongezeka kwenye industry, lakini tuone wawekezaji wakilindwa, maana mwekezaji akilindwa atakuwa ana nguvu. Mimi na Mkubwa Fella hapa ni wa manager ambao tuliongoza huko nyuma kwa kuimbwa na kutukanwa na wasanii, lakini leo hii hata wale wasanii waliotutukana na kutuimba wanaona mafanikio ya wale ambao waliokaa na kutusikiliza. Lakini sasa hivi biashara imebadilika. Kwa kuwa biashara imebadilika na serikali imeanza kuona hii si kazi ya kihuni, ni kazi ya kibiashara, tunaendelea kumuomba Mheshimiwa Waziri ambaye tunaamini ni waziri kijana, ametoka kwenye kusimama kiwanda cha biashara na ameingia kwenye biashara ya ukweli ya mziki, aendelee kuwalinda wawekezaji ambao wenye sura kama DIAMONDPLATNUMZ na wengine. Kwa kumaliza kwa kusema yote haya, mimi nami nitakuwepo siku ya Jumaa ya tarehe 20, na kwa sababu nipo kwenye Kamati ya huduma za maendeleo ya jamii, kesho tutasafiri kwenda Arusha kuangalia na kukagua miradi ya serikali, ila nitadamka kukimbilia kuja kuona uzinduzi wa MBOSSO. Mimi nawakilisha Morogoro Kusini Mashariki, ni mbunge wa vijijini. Asanteni sana. Wewe ndio mkaribisha.
Jamani, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Morogoro Vijijini, Mheshimiwa Babu Tale. Naomba nimkaribishe DJ wetu Nguli almaarufu Romy Johnson, ndio zungumza na waandishi wa habari.
Nimeona kila mtu akija kusalimia waandishi hawaitikii, kwa hiyo nadhani labda tusisalimie, tuanze tu moja kwa moja, au nisalimie? Habari za saizi jamani. Mimi sina vitu vingi sana. Cha kwanza cha kuanza nacho, Bwana MBOSSO, hongera sana. Hongera sana kwa sababu album sio kitu rahisi. Album sio kitu rahisi kama watu wanavyodhani, kwa sababu mimi tayari nina album. Najua ulali mchana, usiku, yani haulali au pumziki. Isitoshe pia nyimbo zako zote ni nzuri. Kwa hiyo kwenye kuchagua, kwenye kufanya mixing, kwenye kutunga ni kazi ngumu sana. Niwapongeze pia management nzima ya WCB Wasafi, akiwemo mkurugenzi DIAMONDPLATNUMZ kwa kuweza kuvumilia vitu vingi, kumvumilia MBOSSO, kuvumilia wasanii mpaka kufikisha kwenye kilele ambacho kinahitajika. Pia waandishi ni kitu muhimu sana kwetu. Waandishi wa habari niwapongeze pia kwa juhudi, kwa kazi mnazofanya, na ndio maana tuko hapa sasa hivi. Cha zaidi, tarehe 20 tukutane Mlimani City, tumsupport ndugu yetu MBOSSO. Tuendelee kusupport pia muziki wetu wa Kitanzania, kwa sababu tunasikiliza miziki ya South Africa, miziki ya Nigeria, lakini kwa Tanzania asilimia kubwa sana miziki inayopendwa ni ya kwetu Bongo Flava.
Mara ya mwisho lini kufanya interview? Mara ya mwisho kufanya interview lini?
Kweli si kweli?
Lini? Utaki hapo?
Tujipongeze kwa hilo. Mimi naitwa RJ the DJ Awards.
Kwa nini? Ushaacha kabisa. Kabisa ufanye tena. Kwa nini?
Ibana kizazi sana eh? So
Zingua.
tunaendelea na kwa wote ambao mmeshafika hapa na kwa wale ambao wamechelewa kidogo, issue ni definition of love ambayo itafanyika Mlimani City tarehe 20, na mambo mengi yameshaelezewa, ratiba jinsi ambavyo itakuwa, red carpet itaanza mapema sana mida ya saa 1. So hapa katika meza kuu kuna watu wengi, lakini kwa sasa hivi pia nimpongeze RJ the DJ, amependekezwa kuwania tuzo ya mwigizaji bora Zambia kama best actor, anafanya vizuri sana. Pia mimi Lil Ommy the MVP nimependekezwa kuwania tuzo ya mtangazaji bora wa mwaka Afrika Zambia kwenye tuzo hizo za Zikomo Awards. So mnaweza mkatupigia kura zikomoawards.com. Ushindi uje nyumbani Tanzania, right? Sasa hivi naomba nimkaribishe msanii wa kike kutoka lebo WCB ambaye kiukweli amekuwa akifanya vizuri sana toka alipotoka na EP yake, collab zilizozifanya, endorsement deals alizozipata, namba zake katika mitandao ya kijamii zimekuwa zinaongea sana, love kutoka kwa mashabiki ni kubwa sana, na jinsi ambavyo hata mashabiki wamempokea imekuwa ni kwa ukubwa sana. Ladies and gentlemen, naomba nimkaribishe ZUCHU right now.
Sikujua kama nitaongea, lakini nitajitahidi. Habari za saizi, ndugu waandishi, mkurugenzi wangu wa lebo WCB, Boss DIAMONDPLATNUMZ, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, Mheshimiwa, kwa hiyo tunakuita jina lake la kwanza Hamisi Taletale, ni sawa? Okay. Mheshimiwa diwani wa Kilungule, babangu, Wasanii wenzangu wa WCB, ndugu waandishi wote, natambua uwepo wenu. Nashukuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza. Kwanza nimpongeze MBOSSO. Kiukweli nimemuona kipindi anahasa kuimaliza hii albamu na nyimbo zilikuwa nyingi sana. Niwaambie tu amezipunguza nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hongera, hii ni hatua kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia na sisi wengine tutasogea hapo ulipo wewe. Lakini pia kama balozi wa utalii Zanzibar, naomba katika hii tour msisahau Zanzibar, msiwasahau Wazanzibari, maana hapa jana nimetoka Zanzibar, yala yala kila unakopita mwingine ukikutana na ile ya Njenje aloimba na Njenje. Kwa hiyo yani kule mashabiki zako wameipokea kwa ukubwa sana albamu yako. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako usiwasahau Wazanzibari. Asanteni sana na.